Karibu ndugu watazamaji, mimi niliyopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za aina mbalimbali, watu wenye maradhi mbalimbali, watu wenye matatizo ya kifamilia, watu wenye matatizo yoyote yale unayohisi kwamba wewe changamoto hizi zinakutatiza, usisite, naomba uweze ukafika kwangu mimi Dr. Chikalamoto, au popote pale ulipo nipigie simu kwa mawasiliano yangu ya namba ya 0784994048. Siku ya leo nataka nieleze, mimi nishawaeleza kwamba ninatibu maradhi ya namna mbalimbali, lakini kuna matatizo na kuna maradhi ambayo nimeyafanyia utafiti, nimekuta ni changamoto sana kwa binadamu. Zamani hapo haya maradhi watu walikuwa wanayasema kwamba wanaumwa watu labda wenye pesa, wanaumwa watu wazima, lakini siku hizi ni maradhi yako kwa watoto wadogo, maradhi yapo kwa watu wazima, wanawake. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa za haya maradhi. Na haya maradhi ninayoyazungumzia hapa ni maradhi ya kisukari. Sasa maradhi ya kisukari nimefanya utafiti wake, tumeyapatia dawa. Nimeyapatia dawa. Hizi ni dawa chache ambazo nimeamua niwaonyeshe siku ya leo ambazo nimezifanyia packing hizi hapa. Hizi ni dawa ambazo ili ziweze zikamfikia kila mtu, ili ziweze zikamfikia kila mtu. Kwa hiyo ni maradhi ambayo nimeweka kabisa dawa za kisukari ambazo zimetengenezwa kutoka katika ofisi yangu mimi ya Dr. Chikalamoto. Kwa hiyo hizi dawa ni dawa ambazo zimeonyesha mafanikio makubwa sana, na nimekuta watu wazima au watu wanaume ambao wanakuwa wako kwenye ndoa au wanakuwa wana familia, ni wanakuwa na changamoto zaidi kuliko wanawake. Ingawa hata wanawake wanatatizika, lakini wanaume wanatatizika kwa sababu gani? Hizi ni dawa ambazo ukisha kunywa zitakusaidia. Na haya matatizo ya kisukari yamekuwa ni changamoto kuliko hata huu ugonjwa ambao ni ugonjwa wa kisasa. Siku hizi watu wanaita wa kisasa, lakini umeshakuwa wa kizamani. Kwa sababu unakuta mtu ukishakuwa na kisukari unakuwa ni mtumwa. Unakuwa ni mtumwa kuliko hata ugonjwa wa kisasa. Watu watakula chakula. Ugonjwa wa kisasa ukishaumwa utakula chakula chochote unachokihitaji, lakini ukishakuwa na kisukari utakuta mtu anasema bana, mimi sisikii nguvu za kiume, sina nguvu za kiume, sijui mimi ni kila chakula fulani au sio, yani napata shida, ni kila chakula hiki inakuletea tatizo. Yani ile sukari jinsi unavyokula vyakula, viungo vinauma, au sio unakuta mgongo unauma, miguu inavimba, kiuno, au sio unakuta saa nyingine unasikia kizunguzungu. Kuna watu wengine unakuta anakonda kama vile ameathirika. Kwa unakuta inakuwa na dalili ambazo zinakuwa zinakukosesha amani, zinakukosesha raha, unakuwa wewe unakosa amani mbele za watu. Wanaume ndio kabisa. Hakuna mwanaume unakuta kwamba saa mtu mwingine unakuta kwamba bwana, mimi sina nguvu za kiume, nikianza kumtafiti nakwambia mimi nina sukari. Huwezi ukawa una ugonjwa wa sukari ukawa nguvu zako za kiume ziko active au ziko sahihi, lazima zipungue, kwa sababu ni unaenda kuwasili kwa kiwango kikubwa sana kwenye nguvu za kiume. Sasa ukishakula hizi dawa, hizi ni dawa, ni chakula, ni mfumo wa chakula, unakoroga kwenye uji, unakunywa kama uji. Sasa kuna watu ambao wanatumia zile dawa kama vile ni mtu aliyeathirika ugonjwa huu wa kisasa, anakuwa anakunywa vile dawa kila siku ya Mungu. Ukishafikia huko unakuwa ni wewe ni mtumwa wa dawa. Kuna wengine wanafikia hadi wanachoma sindano. Sasa hii dawa ukiwa unachoma sindano nitafute. Ukiwa unakunywa vile vidonge utasule. Nitakuruhusu ndani ya mwezi mmoja ndio uwe unachoma sindano na kunywa hii dawa. Baada ya hapo nitakwambia usitishe, kwa sababu zile sindano zinakupa kilema, vile vidonge vinakupa kilema, unakuwa ni mtumwa, hauna tofauti na mtu aliyeathirika. Utakuwa unakunywa maisha yako yote, lakini inakuwa afadhali hata mtu aliyeathirika kama nilivyokuambia, kwa sababu mtu aliyeathirika anakuwa ni katapila, anakula chakula chochote, pombe kunywa, bia, hata vile vidonge vyenyewe anaweza kunywa hata bia. Lakini wewe ambaye unaumwa kisukari, kisukari kimekuwa ni zaidi ya ukimwi, watu wanatatizika sana. Sasa jamani, dawa hizi ni miti, ni miti, dawa zipo za kutosha, zipo za kutosha. Kwa hiyo ni miti, dawa hizi zimeandalia. Na kwa wale wenye shida usisite, hii dawa itakufikia sehemu yoyote, sehemu yoyote. Jamani wanaume, mnalia nguvu za kiume, una sukari. Kwa hiyo huyu hata kama wewe una shida ya nguvu za kiume unaweza ukanywa hii dawa ikakusaidia.
Kwa hiyo jamani, sukari imekuwa ni tatizo, imekuwa ni janga. Kwa hiyo hii dawa itakufikia sehemu yoyote. Kwa watu walio nchi za nje, kama una uwezo wa kuipokea hii dawa ikakufikia huko sawa. Kama una nani access ya kukufikia hii dawa itakufikia, takuagizia hii dawa ya kutosha, na hii dozi yake ni miezi 2 mpaka 3, unakuwa umesha vimeisha, imeisha miezi 2 mpaka 3. Kwa hiyo kama una uwezo wa kutumia dozi ya miezi 2 mpaka 3, takuagizia huko nchi yoyote, kama ili mradi unipe access. Lakini kwa Tanzania, kwa sehemu na hapa Afrika Mashariki inaweza kukufikia, ninajitahidi kuwatumia watu. Lakini kwa watu walio nchi za mbali, wewe ndio unipe access ya hii dawa kukufikia, utakuwa vizuri na utapona. Asanteni sana, naombeni muweze mkajitibia kisukari. Sasa basi, kisukari kimeisha. Hii dawa nimeshaifanyia utafiti kabisa, iko kwenye package, inaendelea, iko na nembo yangu kabisa, haina shida yoyote na haina madhara yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.